Kuna mambo matano muhimu sana kwa wewe mwanaume ambaye unahitaji kuperform uzuri tendo la ndoa na ukaweza kupiga bao zaidi ya moja, yani bao tatu nne bila shida yoyote na kwa muda mzuri. Na kama ukiyafanya mambo haya, basi yatakusaidia sana kuweza kuperform uzuri, na mambo yenyewe ni kama yafuatayo. Jambo la kwanza, jifunze kujitawala kiakili kabla ya tendo. Kumbuka kwamba ili kuweza kushiriki tendo la ndoa ni lazima akili yako iwe sawa, na ikiwa uko katika hali ya stress, basi hautoweza kuperform vizuri, kwa sababu ikiwa haupo sawa, automatically mwili kuna hormones wanakuwa wanazalishwa ambao wako against na hormones wa kiume, yani wale testosterone. Na sasa ikiwa hawa wapo against na testosterone, basi automatically mwanaume performance yako haitokuwa katika hali ya usawa. Hakikisha unajiprepare kimental, jitayarishe kiakili. Hii itakusaidia sana kuweza kuingia katika big game ikiwa umejipanga. Lakini jambo la pili, hakikisha hauharakishi foreplay au sex play. Sex play ni ile michezo michezo ambayo unafanya kabla ya kushiriki tendo la ndoa, kwa mfano kama ni kiss, romance au brush na vitu vingine hivi, hautakiwi kuharakisha. Kama utatumia muda sio sahihi, basi unaweza ukajikuta umepiga brush dakika 1 umeshafika na hauwezi kushiriki tendo la ndoa. Hakikisha hii foreplay yako au sex play itumie uzuri, usiharakishe. Lakini jambo la tatu, hakikisha uwe ni mtu wa kufanya Kegel exercise huko nyuma. Yaani unapokuwa unafanya Kegel exercise automatically unasaidia pelvic floor muscles ambazo hizi ndo zinazo control nguvu ya uume, kufanya uume wako uweze kuwa strong na uweze kuingiza damu ya kutosha. Ikiwa wewe ni mtu wa kufanya Kegel exercise, basi automatically performance yako itakuwa ni nzuri. Na hata kama hauwezi kufanya Kegel exercise, basi angalau unafanya running, unakimbia, unafanya road work, basi hii pia inaweza kusaidia wewe mwanaume kuperform uzuri. Lakini jambo la nne, hakikisha unatumia ulaji sahihi, na ulaji mzuri ni ule ambao utakuwa unapangiwa na daktari. Sawa, matumizi ya matunda na mboga mboga ni mazuri sana, lakini ikiwa una changamoto maybe unawahi kufika kileleni au unashindwa kurejea tendo, kila aina ya changamoto, basi automatically inakuwa ina aina yake ya ulaji, kwa sababu kwa mfano ikiwa mtu anawahi kufika kileleni, hii inaashiria kwamba mishipa fahamu iliyokuwa katika uume uchukuaji wake wa msisimko sio mzuri. Ina maana huyu mtu anapaswa kutumia vyakula vyenye vitamin B12. Ina maana kama wewe ni mtumiaji tu wa matunda matunda, haupati vyakula vyenye vitamin B12, unajikuta performance yako haiwezi kuwa nzuri kutokana na kwamba mishipa yako haiko katika hali ya usawa. Ina maana hii ndio umuhimu wa kupangiwa dozi na daktari. Lakini pia ikiwa mtu hawezi kurejea tendo, hii inaashiria mambo mawili: aidha hormones hazalishwi uzuri baada ya kupiga bao, au mishipa ya damu baada ya kupiga bao inakosa uwezo wake wa kuhifadhi damu. Ina maana hii pia kuna aina ulaji wake wa vitu, kwa mfano mtumiaji kama vitu vya tangawizi, vitunguu saumu na vitu vingine, kutokana na madini iliyokuwepo. Ina maana unapaswa kupangiwa utaratibu mzuri wa lishe ambao huu unatakiwa kula lishe rafiki kulingana na afya yako jinsi ilivyo. Na jambo la mwisho, elewa kwamba upungufu wa nguvu za kiume sio mwisho wa mwanaume, bali ni sauti ya ndani ikiongelea kwamba viungo vyako vinasema tunaumwa, tusaidie. Ina maana unapaswa kuchukua hatua ili kuweza kuponesha changamoto yako na isije ikaleta madhara kwa baadaye. Usiache kulike, kucomment na kushare kwa wengine ili uweze kujifunza. Lakini pia ikiwa unasumbuliwa na changamoto yoyote, wasiliana nami kwa nambari zilizoko katika bio niweze kusaidia kuondokana na changamoto yako. Karibu sana.